Swala la kujiamini ni moja ya silaha muhimu sana katika maisha yetu ya kila siku. Haijumkini unaweza kushangaa kuona na hata watu wazima wakikosa confidence katika kuwasilisha na hata kuzungumza mbele ya watu. Lakini kwa mwanafunzi wa kidato cha pili Esther John Barua amedhihirisha uwezo wake mbele ya mamlaka inayoheshimika zaidi nchini.
With your delegation who are here with us today, good morning. My name is Esther George Barua, a Form 2 student at Magila Secondary School. This is a public school, not a private school. I want to make it clear. I would like to be grateful to you, for you have done wonders to this republic. You have started several projects that have got positive impact. Allow me to mention few, please. The SGR, the Standard Gauge Railway Project, was launched in August 2024.
Hatukuwa na muda mrefu wa kufanya maandalizi, ni siku 3 mpaka 4 hivi za kufanya maandalizi, lakini na sisi hata hakuna aliyetegemea angeweza kufanya, kwa sababu si mara yake ya kwanza kufanya wasilisho kama lile, lakini si kwa kiasi kile alichokifanya. Kwa hiyo hata walimu wenyewe wamepata moyo, wakaona kwamba kazi walioifanya kupambana, kumwandaa na nini, lakini mtoto ameenda amefanya nini, ni kama vile ameheshimisha kwa kitendo alichokifanya. Kwa hiyo walimu walipata moyo kwamba kumbe ukimwandaa mwanafunzi vizuri anaweza akafanya jambo ambalo watu hawawezi kutegemea kama ambavyo Esther amefanya.
Baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kumpisha aketi kwenye kiti chake cha urais, jambo ambalo ni nadra sana kuweza kutokea. Wazazi na jamii kwa ujumla wanawajibika kuwajengea uwezo watoto wao, lakini pengine unaweza kujiuliza binti huyu aliwezaje kujiamini? Mwandishi wako Ibrahim Kunoga amefanya mahojiano na binti huyu.
Hapa ndipo anaposoma Esther Barua, binti ambaye alipishwa kiti na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Esther ni binti anayesoma kidato cha pili katika shule ya sekondari Magila iliyopo wilayani Muheza, lakini pia ni binti ambaye anasoma katika shule ya kata, shule ambazo zinamilikiwa na serikali, lakini pia ndiyo shule ambazo hazizungumziwi vizuri na baadhi ya watu wengine. Nami nimekuja kuweza kuzungumza naye kujua mengi zaidi kuhusu yeye.
Good afternoon, how are you? Sit down.
I'm Ibrahim Kunoga from Global Publisher, journalist. I'm here for supporting Esther Barua. Thanks. Naam, mtazamaji, kama nilivyowaahidi kwamba leo nitakuja kumtembelea binti Esther George Barua, mwanafunzi kutoka shule ya sekondari Magila iliyopo wilayani Muheza, kutokana na kile ambacho amekifanya kuonyesha confidence mbele ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, hali ambayo imepelekea Mheshimiwa Rais kuweza kumpisha kiti na yeye kuweza kukikalia, jambo ambalo ni nadra sana kuweza kutokea. Na mbele yenu basi ndiyo binti Esther ambaye yeye ataweza kutuambia historia yake alipoanzia na mpaka alipofikia, lakini pia nini hasa ndoto zake za yeye kuweza kutimia. Hebu tuambie historia yako, labda ulipitia shule gani katika elimu yako ya awali?
Elimu yangu ya awali nimesoma shule ya msingi Magila. Kusoma shule ya msingi Magila, Mungu akanisaidia nikafaulu na wastani wa B kuja shule ya sekondari Magila.
Na kwa elimu yako ya chekechea?
Actually elimu ya chekechea mimi sijasoma.
Hebu tuambie utofauti wako na wanafunzi wengine hasa katika masomo yako ya darasani upoje?
Na masomo ya darasani mimi najitahidi kidogo. Na pia kwenye mtihani wetu tukipewa napata division 1 na mtu wa pili.
Sawa. Uliwezaje kuelezea ile miradi ambayo inatekelezwa na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan? Kwa sababu kuna watu wazima wengine wanashindwa kudadavua miradi ile, lakini wewe uliweza kufanikiwa hasa tena kwa kutumia lugha ya Kiingereza. Uliwezaje?
Hiyo siku mimi nimekaa darasani, mwalimu mkuu akamtuma mtu aje aniite, nikaitwa, akaniambia kwamba Esther, unajua kwamba Mheshimiwa Rais anakuja hapa, anakuja hapa Muheza. Nikamwambia habari nimezisikia mtaani. Akaniambia kwa hiyo wewe hapo DC amekwambia wewe hapo uende ukanini uka present, kwa sababu siku moja pia nishai present mbele ya Mheshimiwa Dr. Biteko. Nishai present, so mkuu wa wilaya hapo hapo akani admire, akaniita tena akaniambia je, wewe ndio uta present mbele ya nani? Mbele ya rais. Lazima uogope kidogo. Nikasema sawa, nita present nini? Akaniambia nenda kwa mama wa English. Nikaenda kwa mama wa English, wakanitafutia data mtandaoni kwamba Samia, yani vitu ambavyo mimi nilikuwa sivijui bado, kwa sababu mimi miradi ya Mama Samia nilikuwa sijui zote. Nilikuwa najua SGR, najua hii Julius Nyerere Hydropower, nilikuwa agricultural sijajua. Wakanitafutia, wakanipa, wakaniambia fanyia rehearse, maneno mengine kama unaweza utaandika, alafu maneno mengine wao pia wakanipa hivyo.
Kwa haukumezeshwa labda?
Hapana.
Ongea kweli kama ulimezeshwa.
Sijamezeshwa kweli, waulize hata watu hapa darasani wote hawa hapa waambie. Sijamezeshwa, nimekaa darasani wakaniambia nenda kwa mama kwa English, akanipa, akanitafutia data kwa, yani aliniandikia tu SGR, akaniandikia Julius Nyerere, akaniandikia agricultural, akaniandikia education sector, extension free free extension ya free free educational policy. Wao ndo walinipa, nilikuwa sijui kuandika nini, lakini zingine zingine na huku mwisho mwisho conclusion niliandika mwenyewe.
Yes, Esther, confidence ndio silaha kubwa sana hasa katika hii dunia ya ushindani. Hebu tuambie ile confidence wewe uliitolea wapi siku hiyo?
Confidence mimi kuanzia mdogo hivyo ndo watu wananiambia, yani hata nyumbani wananiambia wewe kuanzia mdogo ulikuwa huogopi kucheza mbele za watu, ulikuwa huogopi kuongea mbele za watu.
Na ndoto yako hasa ni ipi huko mbeleni?
Ndoto yangu mimi hapa mbeleni nataka nisome nije kuwa neurosurgeon, nije kuwa daktari wa upasuaji. Alafu pia nikifikisha miaka kuingia kwenye politics I'll join, nitaingia.
Okay, kwa ndoto yako kubwa ni udaktari wa upasuaji. Lakini at the same times pia unatamani kuingia katika siasa.
Yes.
Sasa tukija kwa katika upande wa siasa, ni kiongozi gani ambaye sasa hivi unamuona yani ndio role model wako?
Role model wangu Madam President, Madam Zainab, Madam Batilda. Wote naona they are my role model, yani najifunza kutoka kwao.
Pale Mheshimiwa Rais alivyowaita na alivyokukabidhi kwenye kile kiti, kuna mambo mkaa mnazungumza pale ikawa surprise sana. Kuna vitu anakuambia alafu unamjibu as like, yani unaufahamu na unaelewa. Hem, tu dadavulie, alikuwa anakuambia vitu gani?
Hamna, hajaniambia kitu kikubwa, akaniambia tu unataka uwe nani ukiwa mkubwa. Nikajibu, nikamwambia nataka niwe daktari. Akaniambia unataka kuwa rais? Na umesema unataka kuwa rais? Nikasema hamna, nataka niwe daktari kwa sababu kabla hujawa rais lazima kuna miaka kama 25 mpaka 41 sasa nitakuwa siwezi kukaa wapi nyumbani, lazima nitatafuta kazi kama udaktari, alafu nikishafikisha miaka kujoin politics nitajoin. Akaniambia sawa, shule ya msingi umesoma wapi? Nikamwambia nimesoma Magila. Magila hii eh. That.
Okay. Familia yako waliipokeaje ile tukio baada ya kuambiwa kwamba mtoto wako leo hii amekuwa famous, taifa lote limeshaanza kumfahamu?
Kwanza nilishtuka, afu mamangu tu alikuwa anabubujika na machozi ya furaha, sinaelewa amini yani, akasema ah, this is not possible, hii sio kweli, yani mwanangu hivi anasema all in all Mungu anamshukuru Mungu eh. Hivyo yani walipokea kwa mshtuko na furaha pia, yani hawakuamini kwamba, waliona kama ni miracle yani. Waliona kama ni miujiza.
Na wazazi wako wote wako hapa hapa Muheza?
Baba hayupo, mama ndio yupo.
Baba hayupo mkoani.
Hayupo mkoani. Hayupo mkoani na pia hayupo tuseme yupo mkoani.
Okay. Na that day tukio linatokea, mamako alikuwa eneo la tukio au alikuja kuhadisiwa tunakuona picha kwenye mtandao?
Mamangu alikuwepo eneo la tukio. Alafu anasema Sehemu ambayo aliposimama mtu aliokuwa mbele yake alikuwa anasema jamani, mamake sijui anajisikiaje huko nyumbani.
Wow.
Sasa mamangu naye anasema yaani mngejua yule ni mwanangu.
Eh.
Yaani hata siamini hapa nilipo. Alikuwepo eneo la tukio, nilikuwa namtafuta, nilikuja kumuona mwishoni ndo nilimuona.
Okay. Sawa. Uko kidato cha pili sasa hivi. Uko combination gani ambayo yani unatamani sasa kuingia, kwa sababu ushasema ni dokta, kwa hiyo ina maana sasa hivi combination ambayo iko mbeleni mwako ni masomo ya science. Unayamudu vyema?
Namudu science lakini physics kidogo inanipiga chenga, lakini kwa Mungu, kwa Mwenyezi Mungu na jitihada zangu na maombi ya wazazi wangu najua nitafaulu hilo somo.
Natoka uanze sasa ufaulu wako, labda ni nafasi zipi ambazo wewe ndio unastikia hapo hapo, yaani hujawahi kushuka, hujawahi kupanda?
Nafasi ya pili.
Nafasi ya pili. Kwa nafasi ya kwanza hujawahi kuikamata?
Nimekamata nikiwa msingi, sekondari sijakamata.
Sekondari. Kwa kuna mbabe wako.
Huyo hapo.
Wow, na mwanamke pia. Sawa. Sawa. Huko kwenye shule ya kata, lakini mara nyingi sana shule hizi baadhi ya watu wamekuwa zisemei vizuri na tulikuwa tumeona katika siasa huku mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga Rajabu Abdalla amekuwa akizisemea sana faida na matokeo chanya ambayo yanapatikana kwa watoto katika hizo shule za kata. Lakini pia Mheshimiwa Rais amekuwa pia anazipambania kwa sababu hizi shule unafahamu kwamba pia zinasimamiwa na serikali. Labda unawaambia nini sasa watu wenye dhana za potofu juu ya shule hizi za kata ambazo
Kutoa hizo dhana ambazo wanasema kwamba shule za kata hazifundishi, walimu wapo makini. Hayo sio kweli. Walimu actually hapa shuleni kwetu wanang'ang'ana, wanapambana mpaka mimi nimejua kuongea Kiingereza ni juhudi zao. Yani mimi kwanza juhudi zao, mimi nilikuwa nawafuata, wananipa misamiati, Esther Kameze haya, alafu tena hujui maana yake. Yani ni wao, yani shule za kata zinafundisha, yani waache kusema kwamba shule za kata hazifundishi, walimu wenyewe ndio wao wanasema walimu wanastarehe tu, wanasubiria mshahara. Sio kweli, walimu wanafundisha sana. Yani labda ni mwanafunzi mwenyewe ndo hapambani, lakini walimu wanatupambania sana. Yeah.
Ni binti wa ngapi katika familia?
Mimi ni binti wa tatu katika familia yangu.
Ya watoto wangapi?
Watoto wanne.
Ambao wote wanawake au wa kike kwa wanaume?
Wa kiume mmoja alafu wote wanawake.
Okay. Kwa wewe ndo ambao wamekutangulia nao tayari wana biashara zao ama wana kazi zao au still bado wako masomoni?
Hapo masomoni dadangu yupo chuo Kimara Temboni. Alafu kakangu amemaliza form 4 mwaka jana. Alafu mdogo wangu yupo darasa la 4. Mimi hapa ndo hapa form 2.
Sawa. Umetoka kusema wakati unapishwa kiti pale na wakati unawasilisha zile hoja yako pale mbele ya mkutano mkubwa ule ambao ulihudhuriwa na mamia ya watu, mama yako alikuwa sehemu ile na alikuwa proud na yeye mtoto wako. Unamwambia nini sasa mama yako kipenzi?
Mimi ningependa kumwambia mamangu, I love you mama, nakupenda sana. Actually wewe hapo ndo nguvu yangu. Bila wewe nisingeweza, bila maombi yako nisingeweza. Nakushukuru sana mama. Na pia asante kwa kujivunia kupata mtoto kama mimi. Asante.
Sasa neno lako sasa ni lipi hasa kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan? Unamwambia nini sasa?
Mimi ningependa kumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa alichonifanyia. Yaani ni miujiza aisee. Yaani sikuamini kwamba angenipisha kwenye kiti chake kwa sababu kile ni kiti cha mamlaka, watu ndio wanavyosema, wanasema kile kiti hakikaliwi na mtu mwingine, ni rais, hata naibu waziri hajawahi kukalia kile kiti. Mimi ningependa kumshukuru na pia ningependa kumwambia kwamba ame establish science school. Na mimi nataka niwe daktari, so ningependa kumwambia kwamba and take me in. Chukua nipeleke in one of our science school ili ni achieve my dreams.
Sawa, huyu ni Esther George Barua ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule hii ya sekondari Magila. Tayari ameshazungumza alipoanzia, alipofika, lakini pia ndoto zake hasa ni zipi. Sawa, twende basi tukamsikilize mama yake mzazi, ataweza kutuambia malezi ya Esther aliyokulia, aliyomlea, lakini pia anamuona wapi binti yake Esther.
Kwa majina naitwa Jessica Mwando Isa. Esther ni mtoto wangu wa tatu.
Kwa ulezi wake Esther ni mtoto ambao ni mchangamfu tangu mdogo, yani ni mtu ambao ni mchangamfu. Kwa hiyo kwa malezi yake sikupata tabu sana.
Sawa, wakati tukio linatokea pale, ulikuwepo eneo la tukio ama ulifanya kusikia na kuona katika mitandao? Lakini pia na kama ulikuwepo, ulilichukuliaje? Yaani uzito ulikuwaje?
Nilikuwepo eneo la tukio, hata alivyoanza kuzungumza pale nilijua tu ni kawaida, si walikuwa wengi, atazungumza. Nikashangaa hivyo alivyozungumza. Baadaye hapo alipomaliza kuongea, yani nilishtuka kwanza. Sikujua, sikutegemea yani kwamba itatokea hivyo. Yani ghafla niliona kama ndoto fulani, naona mwanangu ameitwa kule mbele, Mheshimiwa Rais amempisha kiti. Kwa kweli nilisikia kama kutetemeka hivi, machozi, watu wako hapo wanashangaa, hivi huyu mzazi wake alipo sijui anajisikiaje, na mimi ndio mzazi niko pale sasa. Nashindwa hata kuambia mimi ndio mama, ikawa nimenalia tu sasa, sielewi hapo. Namshukuru tu Mungu, nasema mwanangu mpaka mpate heshima kubwa kama hivyo. Yaani nilikuwa namshukuru tu Mungu kwa kweli. Ilikuwa ni ya kushangaza, ya kushtuka mwanzo, lakini nikashukuru, nikamshukuru Mungu, maana yake ni kwa sababu yake ndio akaruhusu haya yote yatokee.
Sawa. Hivi Esther alikuwa anafanyia mazoezi hapa nyumbani labda katika kuhakikisha anameza ile miradi ambayo inatekelezwa na Mheshimiwa Rais, ama alishaandaliwa?
Yaani mimi alivyokuja tena, nilikuwa kipindi hicho alikuwa anasafiri, akaniambia mama, rais atakuja lakini mimi ndio nitafanyaje? Nitatoa nani pale risala pale. Sasa ilikuwa ni muda mfupi. Maana ilikuwa kama wiki ijayo rais anakuja, wiki hii katikati ya wiki ndiye ananiambia. Nikasema akawa anakaa mwenyewe anaandaa vitu vyake, anaandika, lakini sio kwamba anachukua muda mrefu. Maana yake akifika nyumbani kama hivi, muda akirudi hivi anakupika na nini. Kwa hiyo anajipa tu muda mfupi ya kuchukua nini mazoezi na kuandika vitu vyake, na huyu kaka yake wanasaidiana. Sasa mimi mwenyewe sikujua kama labda hizo vitu zote ashashika ama iko kichwani, mpaka ile siku ana kesho ndio anaenda kuna nini, namuuliza hivi kweli? Anasema ndio nishashika yote. Naambia haya nisomee kwanza nisikie. Kawa nasoma nikasema jamani, ni rais, mtu mkubwa, rais wa nchi, usije ukaenda huko ukafanya vituko. Babake pia akapiga simu akamwambia Esther, wajua kesho unaenda kutoa nani mbele ya rais. Kwa hiyo ndio hivyo, uwe makini, umeshika hizo vitu uko sawa? Akasema niko sawa. Tena anacheka tu mwenyewe, anachukulia kawaida. Lakini alipofika pale, hata mimi mwenyewe nimeshangaa. Maana nijua labda akifika pale atatetemeka, atashikwa na uoga au nini. Kaona ana ujasiri.
Sasa neno lako sasa ni lipi kwa Mheshimiwa Rais na viongozi wote wanawake katika nchi?
Yaani ombi langu ni kwamba kama mtu ana kitu chochote ambayo anaweza akamsaidia ili aweze kufikisha ama aweze kufikia ndoto yake ama kitu chochote ambao anaweza kunani, manake si kama wazazi tunatamani tumfanyie kikubwa, lakini hali yenyewe ndio unaona kama hivi. Kwa hiyo kama kuna yoyote ambaye anaweza kumshika mkono kwa njia yoyote, ama rais wetu baadaye akamkumbuka kwa kitu chochote, ningeshukuru sana yani kwa Mwenyezi Mungu.
Kitendo hiki cha Esther kukaa kiti cha Mheshimiwa Rais kitaishi mioyoni mwake na kizazi chake kwa ujumla, lakini pia kwa ndugu, jamaa na marafiki. Mimi ni Ibrahim Kunoga.
Shoga yangu we, mambo yamejipa. Wewe endelea na ubishi wako hapo. Serikali ya awamu ya sita kupitia REA imeshatoa ruzuku ya kulipia asilimia kubwa ya mitungi hiyo. Sisi tunachangia kidogo tu. Wewe unadhani ningepata mimi mtungi kwa pesa ile? Haya, ona mambo. Hilo hilo hilo.
Lishawaka.
Limewaka ndio, unacheza na gesi.
Basi nipeleke na mimi nikachukue shoga yangu.
Haya maharage nusu saa nyingi yameiva faster tu.
Nishati ni maendeleo. Umewaka huo. Unatufikia.
Tangazo hili limeletwa kwenu na Wakala wa Nishati Vijijini, REA.